E bwana, it's a weekend fulani ambayo ya kinyamwezi sana. Tumeamka na mavitu vitu mengi mengi mengi. I hope you good, right? My name is El Nino. Instagram andika elnino_poisonvoice. Sasa bwana, asubuhi ya leo tumeamka na story kubwa sana ambayo ilikuwa imehappen kitambo kidogo, siku kama 3, 4, 5, 6 hivi, lakini ilikuwa haizungumziwi kwa uhakika sana. Nazungumzia story ya kwamba pale Konde Gang amebaki Ibra peke yake baada ya wale wasanii wawili kuondoka Konde Gang, akawa amebaki Ibra na Anjella. Lakini wengi wakawa wanasema kwamba Anjella pia naye ametoka na anatakiwa alipe kiasi cha fedha. Wengi wakawa wanamsema CEO wa Konde Music Worldwide, namaanisha Harmonize, kwamba kwa nini anamdai pesa Anjella, kwa nini anamtoza Anjella, na alisema atampeleka hospitali and all stuff, wanadai kwamba havikutokea. Sasa asubuhi ya leo Harmonize amezisikia hizo story na akaamua kushare na sisi anavyo feel juu ya hizo story kwenye Insta story yake pale mjini Instagram. Aliandika caption inayosema, "Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikuangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisupport bila kuwalipa senti 5, basi watamsupport kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za watoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, najua kuna mwenye uwezo mkubwa kunizidi. Ukizingatia nimeanza juzi, kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake, ni faraja kwangu. Asisite kujitokeza, puzia siasa za kusema sijui na mdai mahela. Never asked her even one cent." Harmonize anasema hivyo kwamba hakuwahi au hakutaka hata kumwomba Anjella hata senti moja kwa sababu anaamini na yeye na amesikia hayo maneno ya watu wanaosema kwamba anamtoza pesa Anjella, right? Yeah, huyo ni CEO wa Konde Music Worldwide amezungumza hayo, lakini pia akasema, "I'm here watching some people talking shit about my sister Anjella. I don't really care. Lol, it's funny that when I support her, respect her as my sister, sio kumshikashika just like other nigga wanawapa Vicent vyakula mniseme does, asema does to the female artist. Hakuna aliyefungua mdomo leo, chawa wote fyoko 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 fyoko." Harmonize alicharukwa sana sana sana. Yeye aliongea hivyo, lakini baada ya hapo sasa akaja mwanadada ambaye watu wengi hawakutegemea kama naye atazungumza chochote. Mwanadada huyo mimi namzungumzia Official Zuchu, na yeye aliingia kwenye Insta story yake, though hakusema amemtag nani, lakini wananzengo wanadai amepita na story ambayo nimetoka kukuelezea hivi sasa. Yeye aliandika, "Ungejitahidi kunyamaza ili tukustiri wewe na misalaba ulioamua kuibeba." Akamalizia pale chini akasema na waitu. Sawa, huyo ni I mean, mwanamke au lady wa pale WCB. Yeye ameamua kusema hivyo. Sasa watu wakahusisha kwamba baada ya Harmonize kupost alichokipost kwenye Insta story yake, Zuchu ndo akaja kujibu hivi kwamba Harmonize angenyamaza watu wangemstiri, na kwamba misalaba ulioibeba, misalaba ndio stuff ni vitu ambavyo Harmonize kwenye ngoma yake ya Nitaubeba alizungumza. Kwa wananzengo wakajumuisha kwamba okay, naye Zuchu ameamua kumjibu ndugu yetu kwa namna hiyo. Lakini hatukuishia hapo. Baba Levo naye chawa mwenyewe akaweka picha ya Anjella na akasema, "Dada Anjella, naitwa Baba Levo na kuhakikishia utaenda Qatar na utaenda India pia kwa ajili ya matibabu. Kirandage pamoja na bange zake, ila amekutoa mbali, sema tu ameishiwa hela kwa sasa." Akaweka emoji za kucheka na akasema, na hii ni kwa sababu ya kutaka kushindana na Diamond Platnumz, amejikuta amefilisika kabisa. Huyo ni Baba Levo amejibu naye tena. Huyu Baba Levo ameenda direct kabisa na kuweka picha ya Anjella. Anjella mwenyewe hajasema chochote. Bosi wake CEO amesema anawakaribisha watu wakainvest kwake, ila yeye Anjella hajasema chochote. Hiyo ni story kubwa sana leo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, right? Ina trend all over the world. I go by the name El Nino. Wewe unafikiri wanao mtag Harmonize kwa ubaya kwa kinachoendelea ni sawa? If it's true, basi tuambie kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale Kaje TV, lakini nenda mjini Instagram andika Kaje_TV. Kaje_TV pale Instagram utatupata na utakuwa wa kwanza kupata info time.